Mmeamkaje? Leo nitazungumzia kuhusu feminine na social media. Feminine na mitandao ya kijamii, kuwa mwanamke feminine katika mitandao ya kijamii, ambao hawako kabisa kwenye social medias. Wapo, mimi nawafahamu. Yaani hataki hata kusikia. Na kama yuko kwenye social media basi hajaweka picha hata moja. No, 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 no. Tumeelewana eh? Sasa leo wiki hii nitadiscuss kuhusu feminine woman kwenye social media, bila social media, akiwa kwenye social media, akiwa kwenye social media private, akiwa kwenye social media hana chochote, yeye kaenda kuangalia tu. So that is this week classroom. Sawa eh? Kwa wale ambao hamja subscribe, please subscribe, bonyeza token ya subscribe. Mambo ni mazuri, mambo ni fire. Tumebakia na wiki moja ya ofa yetu ya feminine ya Januari. Please, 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 karibu sana WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp hii hapa, tujifunze pamoja. Wanaojifunza wameanza kupata matokeo, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nao usibaki nyuma, njoo tujifunze pamoja, otherwise tutaanza kuchekesha kama topic ya leo. So leo nita discuss na social media, feminine na social media. Kuna wale ma feminine, wao wanajua ni ma feminine, ma feminine. Sawa eh? Ambao wameingia kwenye social media kama public figure. Hao ndo naanza nao leo, kama public figure, kwa maana ya mimi ni feminine na niko kwenye social media kama socialite, naonyesha maisha yangu. Sawa. Kuna yule ameingia kwenye social media kama biashara, kufanya biashara, anakuwa anauza product zake. Na kuna yule ameingia kwenye social media basi tu kuonyesha maisha yake, kuonyesha maisha yake. Yaani maisha yake anaposti kila siku, anakula, anafanya hivi, ameenda hivi, amerudi hivi. Kwa hao ni watu watatu, hao ni mafeminine watatu. Socialite, tunaanza na socialite. Socialite ni wale watu ambao anapenda mitandao, anapenda aonekane, anapenda ajulikane. Sawa eh? Atajiposti huko, leo kaamka kavaa hivi, kavaa mavazi, kesho kavaa hivi, leo kaenda South Africa, leo si kaitwa hapa, leo si kaenda hapa, leo si karudi hapa. Au ndio tunaitaga ma socialite. Kila siku lazima aposti, yani yeye lazima aposti maisha yake. Yuko Kempinski, yuko sijui wapi, atatupostia kuanzia anatoka nyumbani, atatuwekea live video, atatuwekea kila kitu. Hao ndio wanaitwaga ma socialite. Yani yeye asipoposti anaumwa kwa siku. Na kwa siku anaweza kuposti hata mara 5. Yani social media yani ni haya. Hao ni ma socialite. Tunaingia wale wanafanya biashara. Wale wanafanya biashara, yeye lengo lake kwa ajili ya kufanya biashara tu. Mimi niko kwenye social media kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa ataposti, either aposti product zake au yeye awe socialite wa au yeye awe socialite wa biashara. Wanatoka socialite, ma socialite. Yani yeye mwenyewe ndo anakuwa ambassador wa vitu anavyoviuza. Anaweza kauza nguo, akauza pochi, akauza makeup, akauza nywele, lakini yeye ndo socialite, yani yeye ndo model wa biashara yake. Sawa, au anafanya biashara. Naanza hapa na watu ambao wanapenda social media. Kwa wao wataposti kila siku, kwa siku wataposti mara 2 au mara 1, wataenda live, wasikilize wateja wanasema nini, au ndo ma socialite wa biashara. Sawa, ma feminine hao. Alafu kuna wale ma feminine ambao wao wanapenda tu kuposti. Anapenda tu waposti kwa siku mara moja tu. Hana live video, hana chochote. Anaposti tu. Yaani hata akiposti kwa wiki mara 2 hana shida, kwa wiki mara 1 hana shida, lakini akiposti, my dear, utapenda hiyo social media yake. Inavutia, it's very very hygiene, very feminine na energy nzuri. Yaani ukiangalia tu hivi kidogo una follow haraka haraka. Wapo hao. Sasa hilo ni darasa lingine. Njoo WhatsApp tujifunze pamoja. Vyote hivi navifundisha. Hapa nimeongelea juu juu tu. Sawa, kwa hiyo wanaitwa hawa ni ma feminine wa maonyesho. Yaani nitaposti on my time. Nitaposti lakini public figure. Nitapost on my time, on my calendar, na sitaposti nikiwa nimekaa kivibaya vibaya, sijui unione, sijui nime nini. No, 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 no. Ataposti kwa muda wake. Anaweza kuposti kwa wiki mara 1 au mara 2. Na akiposti video or picture, hiyo picture utasubiria nyingine, you be looking for another one, another one and another one, kwa sababu is the best, is the top notch. Ushakutana na hao ma feminine eh? Sasa leo tunadiscuss hawa watatu tu na mifano hai huku, kesho tutaendelea na darasa letu lingine. Sasa inashangaza sana kuona kwamba wewe feminine Umeingia social media, whether Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, nini inaitwa LinkedIn, sijui makorokocho gani, vyote vyote, YouTube. As a feminine umeamua kuingia kwenye mtandao wa kijamii, mitandao ya kijamii, okay? Lakini kilichokupeleka pale ni kama umesahau, cha kwanza, hujui, cha pili, umefata mkumbo, cha tatu, umejisahau. Kwa mfano huyu socialite, yeye ajenda yake ni kuwa socialite tu. Hatutegemei huyu socialite aanze kutuuzia sijui nini nini nini, sijui kikiki, sijui kama wewe ni socialite, fuata kilichokupeleka kwenye social media. Tunategemea wewe tu kutaka tufahamu socialite, tunaenda kwa fulani. Tutaka kumfahamu socialite anafanya biashara, tunaenda kwa fulani. Tutaka kumfahamu socialite ambaye anaposti tu anakupoise, kupoise, kujionyesha nini na nini, tunaenda kwa fulani. Sasa wewe kila sehemu upo, yani unatuletea chaos, hujui kilichokupeleka, unatuchanganya, unatuvuruga. Jamani, jamani, tunaomba tafadhali. Kingine, habari ya social media. Lazima unapoingia social media, I'm sure by now watu wamejifunza. Ukiamua kuwa a public figure na social media zikuverify, amini kwamba utakuwa tested, tried and fried. Utajaribiwa, utachambwa, utakaangwa, utafanyiwa kila kitu cha aina. As long as umekubali kutuwekea sura yako, mwili wako, shepu lako, kimbaumbao chako kwenye mitandao ya kijamii, kubaliana na vyote. Sasa inahuzunisha sana kuona mwanamke feminine, anayejiita feminine, maana kuna wale wanaojiita feminine lakini hatuoni kitu chochote. Umekubali kuingia kwenye social media kama public figure kwenye makundi ya watu watatu, tunakuona wewe at the same time unachamba, unafungua backup account kuchamba, kucomment kuchamba, kuongea live kuchamba, yani unatuvuruga. Sasa sisi huku ambao hatuingi, hatuko hata kwenye hizo social media au tuko kwenye social media kama maghosts, hatuna hata picha lakini tuna account tu. Tunashangaa sasa huyu amekuja huku social media kufanya nini? Facebook makelele, Instagram balaa, moto unawaka, Snapchat havieleweki, TikTok ndo balaa, hatuelewi wewe. Sasa mwenzetu wewe ni nani? Yaani kama umekubali kweli kuingia social media, fata kilichokupeleka. Kama ni biashara, fanya biashara mpaka mwisho tukujue wewe ni wa biashara. Jamani wewe fanya biashara, nataka makeup, nenda kwa fulani. Wewe unataka fanya, wewe nenda kwa fulani. Nataka kuangalia watu wanavovaa, kivaa wavaaje, nenda kwa fulani. Ndio inaitwa kama socialite, anaonyesha anavovaa, kazini anavaaje, outing anavaaje, nini anavaaje. Uki lose focus ya kwa nini wewe umeenda social media, kuna vitu vingi sana vitakukosa. Please, naomba niongee hili kwa uchungu, kwa sababu mimi sijaamua kutoka. Mimi nimeamua kuweka tu sauti kwenye social media, sijaamua kuweka picha yangu wala nini. Na nashukuru Mungu sijaamua kufanya kwa sababu it took everything to learn about social media kwanza. Na ndio ninachoshauri watu wengi, kabla hujaingia social media as a public figure, hebu jifunze kwanza kwa wenzio waliokosa, na wewe ujue unajirekebisha wapi, kwa sababu hivi vitu vipo. Mwingine tu anakuonea wivu, kwa nini yeye yuko kwenye social media? Kwa nini amekuwa verified? Siku hizi verified unanunua bwana. Mi verified yangu ameshaniomba mara kibao, nimekataa. Nunua sijui shilingi 60,000 kwa mwezi, sijui shilingi 600,000 kwa mwaka, nimekataa. Kwa sababu sioni kama niko tayari kutoka kuwa, yani kutoka, yani unajua kuwa verified you have to keep up. Hata kama kwa wiki uposti mara tatu, that's how to be verified. Umeona? Sasa wengine wanakuonea wivu tu, kwa nini wewe amefanikiwa? Sasa ni wewe na akili yako as a feminine woman kuelewa kwamba hapa naonewa wivu hapa, natakiwa nijirekebishe, lakini in private. Sio tena wewe utoke uanze kwenda kulalamika, kuchambana, si kutukanana, unafungua live video, unaenda Snapchat, unaenda TikTok, huko ndo balaa, unatukana, unatukana mpaka watu YouTube, mpaka watu wanakufungulia, yani watu wanachukulia ile weakness yako, wanaichukulia kama YouTube, wanatengeneza YouTube back account kwa ajili tu ya ma celebrity ambao wanachamba kwa ajili ya, sasa na wao wanaanza kupata hela, wanaanza kulipwa na YouTube kwa sababu wanakuwa na, yani kipi kimenipita, fulani kamchamba fulani, nenda YouTube fulani utaona alivyomchamba. Umeona, wewe unahisi umezima live, kumbe watu walishakurekodi, yani watu wanakamatia fursa. So mwanamke feminine, kuna wale wanawake feminine ambao ni wannabes. Yani hao ndo namba 4 ya wale wanawake feminine ambao wamekuwa public. Kuna wale wannabes at any cost. Kwa nini fulani kaweza?
Mimi sijaweza, so nitahakikisha na mimi naweza. Mamdogo, slow down. Braza, chill. Rudi nyuma, panga mipango yako. Ndo tunafundisha feminine, kuna kina masculine pia na darasa la masculine la wanaume. Rudi nyuma, kaa pembeni, sawa eh? Jipange. Hata Biblia inasema mtu hawezi kujenga nyumba mpaka amepiga hesabu. Jipange kwanza. Unaingia unataka kutoka vipi ili uwe wa tofauti. Sasa ukiingia kama a wannabe, yani kila kitu ni yeye, biashara yeye, socialite yeye, kuposti wa wiki, uposti volume sijui hizi volume, wewe wannabe wewe, yani ni kama unatafuta magomvi, sio unataka kugombana na watu, yani you want to belong, yani you're desperate. Yes, you're so desperate. Yani I want, I want, I want, I want. Maisha haiwagi hivyo, yani haiwagi hivyo. Na pia kitu cha mwisho ambacho naweza kudiscuss about feminine ambao mko kwenye social media, ambao mko verified, mko kwenye kama public figure. Jamani, tumieni hizi fursa za social media. Makampuni wanatafuta clean feminine women ambao hawana skendo, they don't comment scandal, hawachambi, hawatukani, hawafanyi kitu chochote kwa ajili ya kuwauzia bidhaa zao. Yaani iko ni kitu cha muhimu sana ukitaka kutoka kama a public figure. Wakikuchamba unanyamaza, wakifanya hivi unakuwa mpole, una stick to what kilichokupeleka kwenye social media. Basi kama ni socialite, kama ni biashara, kama ni kujionyesha kwa wiki, au kama unataka kuwa wannabe. Kama unataka kuwa wannabe, ndo wale wa michambo, sijui nani nani nani, udaku 24/7 wako hapo, au tunawajua. Kutaka udaku unaenda sehemu fulani, au tunawajua. Na sidhani kama kuna kampuni serious inataka kusponsor watu wa wannabes. Unless otherwise, yani kwa kweli. Ai, hapana. So mimi nimeona Watanzania wengi sana hapa Bongo kwetu wanakosa fursa za biashara kutumiwa kama ambassadors wa kutangaza biashara za watu hapa mjini kwa sababu ya mambo ya kuchambana, wame lose focus. Kwa nini wameenda kwenye social media? Hawajielewi wanafanya nini. Leo kaamka hivi, kesho kaamka hivi, hata unatuchanganya hata sisi. Kwa hiyo jitahidi sana, kama wewe socialite, kama wewe mfanya biashara, kama wewe wannabe, kama wewe ni mtu ambaye unataka kuposti tu, angalia long term na short term plan za social media yako. Umeingia kwenye social media, una mpango wa muda mrefu, mpango wa muda mfupi, ili uachieve kitu gani? Maana sasa hata kama kupost kupendeza, Wamarekani wamesha achieve, wameachieve na wameachieve. Why should I come kwa Mtanzania nijifunze jinsi ya kuvaa wakati nina Marekani, nina South Africa, nina Uingereza wajua kuvaa, nina South Africa, nina Nigeria. Why should I go kwa Mtanzania nikamuone Mtanzania anavaa? Why? Yani why? Watu wanajiuliza why nikamfollow huyu anayevaa tu, wakati kuna Marekani wanavaa mpaka wanavaa tena tena, ni madesigner na madesigner. Why nije kwako Mtanzania? Umeelewa eh? Kwa hiyo jitahidi sana social media yako iingize pesa, social media yako i maintain dignity, social media yako i maintain feminine, na uwe na feminine energy, usi lose focus ya feminine.